Natamani nihame mpaka sayari, maana ungeona moyo wangu navovuja haya maumivu.
Mizimu imekusikia.
Jana na leo hazijafanana, anapanga yote Maulana, sijakufa moyo jamani, yatapita yote mitihani yeah. Oh, usije kufa moyo jamani.
Ina maana baba yako amfukuzi tena Adrian. Maana inavyoonekana ni kama haondoki tena humu ndani.
Sasa kama kamshasema kwamba ataleta askari, shida iko wapi?
Sio mmewe.
Sio muda wake, tulia.
Eh?
Sio muda wake.
Lakini Naomi, kile kitendo alichokifanya Adrian cha kuwashika shingo sio kitendo cha kawaida kabisa.
Juliana, yaani hapo tu mimi na wewe ndio watu tunaenda kukosana. Hata kama nimekubali kwamba Adrian ni mbaya, sawa, lakini usizidishe chumvi sana, utapoteza maana sasa.
Lakini kile kitendo sio cha kawaida, Naomi.
Sikiliza, naomba usinitibue tafadhali. Wewe acha tukae hapa tumsubirie baba aje amtoe huyu mpumbavu humu ndani. Karibu.
Unajua nilimsikia mke wangu akiongea na simu kwamba kuna ndugu yake atakuja pale nyumbani kutembea. Ndugu yake yule yule nikadisia anaitwa Michael. Si yule siku nikwambia pale kama kaja nyumbani nini?
Sasa tuseme ni ndugu. Ndugu na mabusu yanahusiana na nini?
Mabusu. Mabusu mbona ni hali ya kawaida tu ndugu yangu.
Mabusu hali ya kawaida kwa mke wa mtu.
Mwache uzamani ndugu yangu bana. Mabusu ni hali ya kawaida sana siku hizi bana.
Aisee.
Hem, toka huko bana. Inua ubongo mzazi. Hiyo ni kawaida sana, isikusumbue kichwa isi.
Kwani Dani mshikaji, hebu ngoja nikuulize. Kwani wewe siku zana imekufanya nini mshikaji wangu?
Kivipi?
Mbona kama akili zako zinaruka hivi?
Unasemaje?
Yaani mbona kama unakuwa kichaa yani?
Yaani mimi ni kichaa?
Hii kwa sababu haiwezekani nakwambia masuala ya msingi, nakwambia mwanamke wako, mke wako ameingiza mwanaume ndani, wewe unacheka unachukulia poa.
Hivi Boazi, kati yangu mimi na wewe nani mwenye kichaa?
Sasa jibu liko wazi, wewe akili huna.
Wewe ndo akili hauna.
Sasa hivi.
Idi vipi? Naona nyumba ndogo ya baba yako ameamua kukuleta mpaka nyumbani. We nani? Mbona sikuelewi na mwanangu?
Samani, mimi naitwa Madam Glory, ni mwalimu wake na Idi.
Ah. Karibu mwalimu. Vipi kwema?
Kwema. Naona Idi leo tumbo lake haliko vizuri kabisa.
Ah. Nilijua tu. Yaani mimi kukosa jana tu kuwepo nyumbani. Babake kaenda kumnunulia michipsi michafu huku hata ieleweki. Ah, jamani. Kuishi na mwanaume ndani ambaye hajachangamka. Mwalimu, unajua ni ngumu. Mwanaume ambaye anakunywa soda, juisi, maji, hata sigara hapati. Ngumu. Namwambiaga kila siku, pigaga basi hata kibia kimoja ubusti kidogo akili. Lakini haelewi. Hivi kabisa mwanaume anashindwa kuelewa kabisa sehemu nzuri ya kumnunulia mwanae chipsi. Si pale tu Hey, baba Idi kiboko.
Wewe ndio umerogwa na ndio maana hujapata mke wa kuishi naye mpaka leo. Na wewe utakuwa na gundu la wanawake. Na ndio maana unatuonea wivu sisi wenye wake zetu walietulia. Wewe vipi wewe? Unakaa unamsema mke wangu? Wewe vipi? Mke wangu, mwanamke aliyetulia unakuta unamsema sema hapa. Wewe vipi wewe?
Wewe sikiliza, sikiliza. Umesikia? Kwanza usiongee kwa sauti, utachekwa ndugu yangu. Hauna mke alotulia wala alofanya nini. Yaani pale kwa siku zani na kuchana leo. Umepigwa na kitu kizito mfano hakuna.
Boaz, Boaz acha kumtukana mke wangu.
Ndio nakwambia.
Acha kumtukana mke wangu Boaz.
Mimi ndo nakwambia, sio nakutukana, ndo nakwambia.
Boaz usimtukane mke wangu Boaz.
Hauna mwanamke pale wewe.
Boaz usimtukane mke wangu Boaz.
Hauna mwanamke.
Ila kuna dawa tumemnunulia, ziko kwenye begi lake na zina maelekezo pia.
Haya, nashukuru mwalimu. Asante sana.
Asante pia.
Haya.
Muwe na siku njema.
Haya, tunashukuru.
Idi, bye.
Bibi, kwani tumbo linauma sana? Haliumi sana eh? We jembe, sasa sikia nikwambie. Nenda kwa Nkobonge pale, mwambie mama anasema unipe chipsi. Alafu mimi nitamrushia kwenye simu. Eti usaidie begi mwanangu. Jembe hilo. Bye mwanangu eh.
Boaz vipi? Mke wangu Boaz. Mke wangu. Boaz mke wangu.
Mwache, mwache.
Wewe mke tulia mimi. Wewe mke wangu mimi.
Wewe unasema wewe usumbui. Wewe boya.
Wewe mke wangu unamjua vizuri wewe.
Wewe umerogwa.
Mimi nimeroga mimi.
Wewe umerogwa chizi wewe.
Boaz sikiza nitakuharibia. Nitakuharibia Boaz.
Wewe umerogwa chizi. Wewe usumbui.
Nitakuharibia nakwambia Boaz. Boaz.
Ndio nakwambia wewe usumbui, wewe umerogwa.
Sikiliza mwanangu, huyu jamaa ataomba kipumbavu.
Baridi.
Boaz, wewe mwanangu sikiliza, huyu jamaa mimi nitakuja kumharibia.
Wewe una mke pale wewe. Wewe boya.
Tulia mwanangu. Sasa mnapigana kazini mwanangu, bosi akija inakuwaje?
Boaz. Boaz fala huyu anataka mke wangu mimi.
Tulia basi, tulia, tulia basi.
Ela mke wangu vizuri kutoka na mimi wewe.
Tulia mwanangu, tulia, tulia basi.
Ale sikiliza mke wangu ninavyompenda.
Tulia, tulia, tulia.
Mimi nampenda mke wangu bro.
Ndio, kazini bro, kazini.
Bro mimi nampenda mke wangu unajua.
Oh, kazini hapo unajua.
Hata kama kazi lakini huwezi kumtukana mke wangu wewe.
Tulia basi. Tulia.
Alice, hivi hayo unayoongea ni ya kweli?
Ni kweli mama.
Basi nyamaza mwanangu, nyamaza uende kazini basi.
Siendi, mimi siwezi mama, mimi siwezi.
Sasa Alice mwanangu, usipoenda kazini tutakula nini sisi? Tutaishije sasa?
Kwanza sitaki kuongea na mtu yoyote, hata wewe usiniongeleshe, siendi popote.
Alice, nenda kazini mama.
Hivi ile mwanaume ni pumbavu. Na sijui hata kwa nini Mungu alinikutanisha nalo.
Alice, njoo mwanangu. Alice, usilaumu sana mwanangu. Utajiumiza bure Alice, eh? Lakini na kwa nini John amefanya namna hiyo? Au tutakuwa ni watu wamepanga kuwaharibia nyinyi?
Hakuna mama, hakuna. Yaani yule mama anajiamini sana, anajiamini sana, wala haongei uongo. Ni kweli wana mahusiano.
Imeingia hiyo.
Oya Kimbinyi, rafiki yangu, hizo pombe mpaka mchana ni sio poa yani, eh?
Kwa hiyo wewe hilo ndo umeona la umuhimu yani. Ha?
Punguza, mimi nakwambia kwa sababu nakupenda Kimbinyi.
Sikiliza nikwambie Adrian, achana nayo mambo. Wewe kwanza fata kilichokuleta.
Okay, nisikilize basi. Kimbinyi, unataka kuniambia ule mzee ni noma?
Lakini wewe si unafuata masharti kama alivyokuambia mzee? Ha?
Yaani katika kitu ambacho sitaki kukosea raundi hii ndio hicho. Yaani nafuata masharti hatua kwa hatua.
Sasa nikwambie ndugu yangu, usiwe na wasiwasi. Umeelewa eh? Yule mzee kijiji kizima, kijiji chetu sisi wanamjua kwamba ni noma. Yule ni babangu mdogo yule.
Ha?
Babangu mdogo kabisa kabisa. Na yule Kama kazi yako haiwezi ndugu yangu, anakwambia ukweli kabisa kwamba bwana, hii kazi mimi siwezi.
Acha wewe.
Kama kawaida.
Unajua nini? Nisikilize nikwambie kitu Kimbini. Yule mzee aliniambiaje? Aliniambia usinilipe hela mpaka pale kila kitu kitapokaa sawa.
Baba mdogo wangu ndivyo alivyo. Umeelewa ndugu yangu? Yule hakupangi chochote. Utapanga wewe baada ya mambo yako yakishaanza kwenda vizuri.
Lakini mi kuna kitu kinanichanganya Kimbini.
Habari yako kijana?
Halo bosi, shikamoo.
Marhaba. Sikuoni kazini. Nimejaribu kumuuliza mkeo, ameniambia hajui sababu za wewe kutokuja.
Bosi, kuna matatizo kidogo ndio maana sijaweza kufika kazini.
Unaumwa?
Hapana. Ni matatizo tu kwenye ndoa yangu.
Hey, kwenye ndoa?
Ndio.
Mbona mkeo yupo kazini? Au una ndoa ya pili?
Hapana, ila kesho nitakuja kazini mzee wangu.
Kwa hiyo ndoa ndio imekufanya usije kazini, si ndio?
Hapana, ila nimeona kabisa kwamba ningekuja leo kazini ningeharibu kazi kwa sababu siko sawa kabisa.
Najitahidi kuielewa sababu ulionipa, lakini anyway, uwe na siku njema kijana.
Sawa bosi, naomba unisamehe.
Kesho tutazungumza vizuri.
Kitu gani sasa?
Yaani nina hofu sana na pale nyumbani, ni mambo ya kitiki. Jambo likitiki. Nitashukuru sana ndugu yangu.
Haki ya Mungu. Ndugu yangu, wewe unachotakiwa ni kujiamini, kwa sababu mzee ameshakupa nguvu. Unajua mtu mpaka akikuona Adrian anaona kama kitu
Ndugu yangu nisikufiche. Yaani sawa. Nitajiamini ndugu yangu.
Jiamini.
Oya. Paka tuna.
Tunao.
Paka tuna.
Tunao.
Mbwa tuna.
Tunao.
Mbwa tuna.
Lakini tunao kwa ajili ya tunawafuga kwa ajili ya ulinzi. Na ng'ombe ndugu yangu ni kwa ajili ya kitoweo.
Basi.
Adrian ni mjanja sana. Wewe mjanja sana.
Dani. Boss. Nyinyi watoto jamani? Nyinyi watoto? Nyinyi watoto?
Hapana bosi.
Sina kuuliza na wewe, nyinyi ni watoto?
Hapana.
Kwa nini mnapigana hapa? Mmegeuza ulingo wa bondia. Kwa nini mnapigana? Hapa ni mwajiri kwa ajili ya kubondia, ni mwajiri kwa ajili ya kutengeneza magari.
Kwa ajili ya kutengeneza magari bosi.
Kutengeneza magari bosi.
Sasa nini kinawafanya mpigane hapa?
Bosi. Yameisha, washamaliza.
Alafu nasikia mlivyo wehu mnapigana kwa sababu ya mwanamke jamani, kweli?
Hapana bosi, sio mambo ya mwanamke. Ni mke wangu mimi hapa.
Sasa mke wako amefanyaje?
Bosi, mwambie kabisa bosi. Mwambie kabisa. Sitaki mambo ya mke wangu aingilie ingilie. Sitaki. Hata kama mke wangu ni mapepe aina gani, hata kama anagawa kiasi gani, yule ni mke wangu mimi. Sitaki mambo ya mke wangu ayajadili. Sitaki.
Bwana, umemsikia mwenzio?
Namsikia bosi.
Hataki kujadiliwa jadiliwa mkewe.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Wewe bwana umeeleweka bwana.
Bosi, mwambie kabisa bosi. Mambo ya mke wangu sitaki ushauri wa mtu yoyote yule, yoyote yule. Hata aje mama yangu mzazi hapa.
Akae hapa aanze kunishauri. Sitosikia neno la mtu yoyote. Sitaki Boazi. Tutagombana. Tutagombana Boazi.
Oh, tate nani? Wewe umemsikia mwenzio?
Nimemsikia bosi.
Hataki ushauri.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Kuhusu mkeo usimshauri lolote, wewe nenda kachape kazi bwana.
Niambie mjumbe.
Mara pale pale. Hapajazidi hapajapungua.
Niambie.
Ujue ana ajifanya kiburi sana, alafu alichukulia sisi anatumudu. Sisi sio mchezo mchezo ujue.
Vizuri tulimuonya kabisa.
Lazima kakae jela. Kwa sababu sisi ndio tunamkingia kifua. Akatuletea ujinga yeye na vijana wake ndani.
Yaani yule mwanamke mjinga sana yule.
Alichukulia poa.
Sasa mwache afungwe.
Ila pale nyumbani kwake nauona mlango uko wazi. Ikoje hii?
Oh, pale kwake. Pale ipo yule kibabu ndo anaishi pale.
Sasa anaishi pale kivipi?
Mimi naona pale anamalizia tu kodi ya Ana. Na mwenye nyumba atamuondoa tu.
Oh, ujue kibabu ana maisha magumu yule. Alafu jamani mjinga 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 sijapata kuona, yani mjinga sana.
Na ndio mlivyo wanaume siku hizi. Mnapenda mteremko.
Mimi napenda mteremko.
Wengi wenu ndio mpo hivyo wana mjumbe kwa heri.
Sawa.
Haya.
Hamida. Nachokiona ndio chenyewe au macho yangu?
Mr. Andrew, wewe ni rafiki yangu sana. Leo lazima nikwambie ukweli.
Ndio.
Unafahamu ile jengo nililokodisha ni la kwangu.
Ndivyo ninavyofahamu.
Leo lazima nikwambie ukweli. Kwa hivi karibuni nilienda kukopa pesa kwa Mawazo nikaliweka rahani. Hili jengo halipo chini yangu tena, lipo chini ya Mawazo.
Sasa tatizo liko wapi? Eh? Si nitaendelea kulipa kodi kama kawaida, hata kama ni la Mawazo. Sasa tatizo liko wapi?
Sasa Mawazo ni kama amekukasirikia kwa ile issue ya ombi.
Binti yako hana mpango wowote na mimi. Mimi si mtu wa kudhalilika. Umenipa confidence mwenyewe.
Sasa mambo yatakuwa mazuri. Nikuhakikishia tu kwamba mambo yatakuwa mazuri.
Sawa bwana mister, mimi nimekuelewa.
Mambo yatakuwa vizuri.
Mimi ninakwenda.
Sawa. Naomi, unakwenda wapi?
Naenda kwa mchumba wangu baba.
Unasemaje?
Naenda kwa mchumba wangu.
Sasa mimi hapa nina nini? Langu lipi hapa? Naona kama unanipotezea muda, unanipotezea siku, unanipiga bao la kisigino hivi hivi. Bwana, kwa kifupi mimi ninakwenda. Hapa unioni tena.
Vipi?
Ah, safi.
Nimekonda?
Hapana.
Nimepauka?
Hapana.
Kumbe basi nimechochola.
Hapana.
Yaani kama mnataka kunikomoa mimi, kama mnataka kunikomesha, yani kajipangeni upya. Yaani mkitaka kunikomoa mimi, yani mtamaliza vitu vyenu vyote, yani mtamaliza vitu vyenu vyote kwenye maisha yenu. Yaani ndio mimi ndio mtanikomoa.
Ana, hujui wakati tulikopo ndani sisi tuliumia sana. Na umetoka tokaje? Hebu kwanza tupe hizi mbinu.
Yaani unaona niuza mimi nimetoka tokaje? Sijui nimetanguza miguu au nimetanguza kichwa, mimi sielewi. Nikuulize wewe hapa.
Jamani Ana, pole na hongera Ana.
We.
Hizo pole zako na hongera zako kampe mume wako anayejua kila kitu chako cha ndani. Umenielewa?
Bwana, iki kiama kimetoka tokaje?
Yaani hata sijui ametoka tokaje. Yaani huyu alipaswa afungwe, sio kuachiwa kama hivi. Kwa nini umemwachia sasa?
Okay, haina shida.
Tujipange tena na. Wewe mjumbe nenda.
Usijali. Pamoja.
Haya sawa.
Unajua ameniambia kwamba hataki kabisa kodi yako, anataka uondoke pale.
Mbona amelikuza sana swala hili?
Unajua alimpenda sana Naomi, na wewe ulituhakikishia kwamba hakuna kitakachoshindikana. Unajua huwezi kuamini kwamba aliwaambia mpaka rafiki zake waanze kujiandaa kwa harusi. Akaona kama tumemwaibisha.
Kwa hiyo anataka nimwachie jengo.
Ndio msimamo wake, hataki tena kodi yako.
Ile location ya ofisi ilishazoeleka na wateja wangu, na mimi pia sikuwa nimejiandaa kuhama mahali pale na kutafuta sehemu nyingine.
Mr. jitahidi ufanye hiyo. Tena ufanye haraka. Msije mkalumbana kwa mambo yasiyokuwa na faida yoyote.
Habari mkuu.
Safi, habari yako bwana?
Ah, salama tu.
Ndio, ndio.
Naona unachukua mcheli.
Mchele ndio.
Huo shambani unaitwa mpunga.
Swadakta.
Nalimwa sana Kilosa, maji chumvi huko Mbeya, huko Mpanda huko. Huko nani huko Mloo.
Sasa inaonekana ulikuwa mkulima bwana.
Bwana. Sasa.
Vipi kuna tatizo bosi?
Ah, hapana hapana. Hakuna shida mkuu.
Ah.
Yaani mpenzi, ningepata TV ya flat zile, TV za flat zile inchi 45 ningefurahi.
Mm. Mm. Alafu unajua hivyo baby ni vitu vidogo sana. Yaani wewe uko na tajiri. Eh, wakishua naye.
Sajiri Michael.
Mwezi ujao nina safari ya kuelekea Dubai. Sasa nikienda Dubai nafikiri nitakuchukulia flat screen moja ambayo ni amazing sana. Kule original kabisa zinapatikana.
Kweli mpenzi?
Yeah. Hivyo ni vitu vidogo. Alafu kule Dubai zile flat zao screen, yani zina mtumbwi fulani hivi mafuta mafuta, yani kioo chake classic. Ukimwangalia mtu unamuona kabisa. So TV hizi za kawaida, yani kule ni original. Na bei yao wanauza kule ni dola 800 mpaka 1000 hivi.
Kwa hiyo hiyo dola 800 ndo shilingi ngapi mpenzi wangu?
Dola 800. Uso mmewe
Mpenzi bwana, mi nimeshakwambia huu sio muda wake wa kurudi. Kwani una hofu?
Baba Idi Kidali. Unajua ule kinene sasa, unajua tena.
No, usijali bwana. Mume wangu,